Waebrania sura ya 10 mstari wa 32 mpaka 36. Neno la Mungu linasema hivi: lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, yaani ulipokwisha kuokoka pale, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu. Mliweza kuvumilia mambo mazito ambayo yaliwakumba. Mliweza kuvumilia mliposemwa na ndugu zenu ya kwamba umechanganyikiwa, unaokoka, Yesu Yesu ni nini? Uliweza kuvumilia au matukano. Na nasema pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki, na pindi mliposhirikiana na wale waliotendewa hayo. Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo, tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu, mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Hiyo ndo pointi yangu ya msingi. Msiutupe ujasiri wenu, kwa sababu huo ndo una thawabu kuu. Na nasema maana mnahitaji saburi. Mnahitaji saburi. Saburi ni hali ya uvumilivu. Mnahitaji subira. Mnahitaji kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa tunaona namna kuna watu wengi tulianza kwa moto. Tulianza tena kwa kiwango kikubwa, kwa moto mkubwa, lakini nafika mahali tunaanza kuchoka. Watu wanazidi kukosa nini? Wanazidi kukosa ujasiri. Kila kukicha wanakosa ujasiri. Bila kujua huo ujasiri una thawabu yake, una thawabu iliyo kuu. Kwa kuna mapito mengi ambayo kwa mwanadamu ni kawaida, lazima atokee. Lakini kuna faida iliyopo ambaye unastahili wewe kuipata kulingana na jinsi utakavyomilia kuyatenda yale ambayo Mungu amekuwekea ndani yako. Katika Ufunuo anasema wengine wao mtatupwa magerezani, mtakaa magerezani siku 10, mtapata na dhiki, mtapata na bla bla bla, mambo mengi mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Uvumilivu wako unaweza kupeleka au kukupa vitu unavyostahili kuvipata. Ni kweli yamkini kazi unayofanya the best work, na unafanya kitu kile kwa kiwango kinachotakiwa, tena kiwango cha juu, lakini hauoni majibu. Usije ukaona ya kwamba sasa nipunguze kiwango. No, wewe vumilia hapa hapo. Wakati wa Mungu yamkini ni bado hujafika. Wakati wa Mungu bado hujafanyaje? Haujafika. Siku ukifika wakati wa Mungu, basi Mungu atatenda. Bwana atafanya. Jehova atatenda. Atatenda. Stiki kwenye hilo eneo, asimama hapo hapo. Shikilia hapo hapo. Kuna wakati wa Mungu utafika, lazima atakutazama. Lazima atafanya tena kwa ukubwa. Kwa ukubwa, kwa ukubwa. Sasa leo hii tunataka, Wakristo wengi tunataka kulimbikiza. Umepewa hiki hujakifanyia kazi, unataka kingine. Umepewa hiki haujamaliza ukitumia, unataka kingine. Ndivyo Wakristo wa leo. Sasa lazima tubadilike kwa jina la Yesu. Lazima tubadilishe mitazamo yetu kwa jina la Yesu. Lazima tubadilike kwa jina, nasema lazima tubadilike kwa jina la Yesu. Sasa unaweza kutafakari yale ambao tumejifunza leo. Ni eneo gani umeweka na vitu gani umepokea ndani yako, na kwa kiwango gani unakifanya ulichopokea, na matokeo gani unayoyapata. Ukiwa unapata matokeo mazuri, yapime kwenye mzani. Je, yanakizi haya matokeo sawasawa na kile ambacho nikifanya? Ukiona vile vile mambo hayaendi, matokeo hakuna, vile vile kaa chini, jiulize, tafakari, muulize Mungu, kwa nini? Why? Kuna shida gani? Kuna tatizo gani? Lazima Mungu ni mwaminifu. Atakujulisha, atakwambia mwanangu, there is a mistake here. Change this situation. Do like that. Do in this level. Do for this style.
Atakuelekeza, fanya kwa staili hii, ongeza kiwango, fanya hivi, tembea hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu ni raha sana. Yaani haina haja. Kuna nyakati unaweza ukapitia, kaambia fanya hivi, fanya, fanya, fanya hivi. Usitegemee watu. Usitegemee watu. Mtegemee Mungu, atakupa watu walio sahihi wa kukuongoza. Unajua mimi nimejifunza kitu, kuna kitu ambacho pia Roho Mtakatifu alinifundisha. Alafu ikafika mahali nikapata amani ya moyo wangu. Akanikumbusha kwamba Mungu huwa hawashei utukufu na mwanadamu. Ikifika mahali unategemea watu wawili, unamtegemea Mungu pamoja na mwanadamu. Mungu kama ni mpango wa Mungu, kama Mungu anakusudi na wewe, atafanya vyovyote vile. Unalomtegemea mwanadamu alitatoboa. Kuna watu wengi tunawategemea watu, tunategemea watu wanaotuzunguka kulingana na vyeo walivyo navyo, kulingana na nafasi walizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu tunasahau kumtegemea Mungu. Tunawategemea wao huku tunaomba, tunamwomba Mungu. Yaani tunamwomba Mungu kwa mdomo, lakini mioyo yetu na mawazo yetu yamewaelekea wale watu. Wewe na hakika hautafanikiwa hilo jambo. Hata kama utafanikiwa halitadumu. Halitadumu. I'm sure, na uhakikishia. Kama ni Mungu kweli anakusudi na wewe, labda kama hana mpango na wewe. Tukamshukuru Mungu. Tukamwambie Mungu asante, tukamwambie Mungu tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, kwa uaminifu wako. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako popote ulipo. Mwambie tu Mungu asante. Mwambie tu Baba ninakushukuru. Mwambie Mungu ninakuinua. Mwambie Baba ninakuinua. Kwa kuwa haya umenifundisha. Umenijulisha, Bwana, natakiwa kufanya nini? Natakiwa kutenda nini? Natakiwa kuenendaje? Baba, tunakutukuza watoto wako mfalme wa falme. Tunakuinua Jehova ila kwa fadhili zako, kwa uaminifu wako. Ninasema asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Ninakushukuru wewe Jehova ile uliye mwema. Ninakutukuza Bwana majeshi, ninakutukuza kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa mkono wako. Baba, ninakuinua. Wewe Jehova nakuinua. Mfalme nakuinua kwa kuwa Mungu unatenda, unafanya. Baba, asante kwa neno lako hili, kwa kuwa umesema nasi watoto wako. Umenena nasi mfalme falme. Umenena nasi Jehova ile. Ni kwa nguvu zako, ni kwa uweza wako. Tuna hakika ya kwamba wewe Mungu ni Mungu unayetenda, ni Mungu unayefanya, ni Mungu unayefanya yaliyo makubwa kupitia jina lako Bwana takatifu lenye nguvu.